Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio muhimu kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya kuzindua mikakati ya mawasiliano kwa umma, mikakati sita, mikakati ya wizara pamoja na vyombo vyetu vilivyoko chini ya wizara pamoja na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Kuandaliwa kwa mikakati hii na tunaenda kuizindua leo kuwe ni chachu kwa wizara na vyombo vyake vya usalama kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mikakati hii unaanza rasmi kuanzia sasa na kutekelezwa kwa ufanisi. Nimepitia mikakati hii na kujionea shughuli mbalimbali za kihabari zilizopangwa kufanyika. Utekelezaji wa mikakati hii kwa weledi utasaidia kuimarisha swala zima la habari na mawasiliano kwa umma. Na kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, tunalifanya hili kwa sababu ni haki ya kikatiba ya Watanzania kupata habari juu ya utendaji wa serikali, tukiwemo sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Baada ya maelezo hayo, nitumie nafasi hii kuelekeza yafuatayo. Kuandaliwa kwa mikakati ni hatua kubwa tumeifikia kama wizara na vyombo vyake vya usalama. Ni wasihi na kuwaomba wakuu wote wa vyombo vya usalama kuhakikisha mikakati hii inaanza kutekelezwa kuanzia sasa. Hii ni ili kutimiza lengo letu la kuongeza ufanisi wa kiutendaji katika kuhabarisha na kushirikisha umma wa Tanzania kwenye kutekeleza majukumu yetu. Muhakikishe vitengo vya habari kwenye vyombo vyetu vya usalama vinatengewa bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mikakati hii ya mawasiliano. Mikakati hii ina tija katika kuleta mabadiliko chanya kwenye kuhudumia na kuhabarisha Watanzania. Miongoni mwa malengo ya kuandaliwa kwa mikakati hii ya mawasiliano ni kuongeza uelewa na ushiriki wa jamii katika masuala ya usalama wa raia na mali zao, sambamba na utunzaji wa amani na utulivu wa nchi yetu. Wasemaji wa vyombo vya usalama na maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa wizara yetu na waelekeza kufanya mambo matatu yafuatayo. Fanyeni tathmini ya pamoja kuhusu utendaji kazi wa vitengo vya habari, mawasiliano na uhusiano katika wizara na vyombo vyake vya usalama, na kuwa na mpango kazi ambao upo synchronized, yani mipango yetu na utekelezaji wake visomane, kikao ambacho mnaenda kukifanya baada ya uzinduzi huu. Hongereni. Wajengeni uwezo maafisa habari katika kutumia teknolojia za kisasa za mawasiliano. Andaeni jumbe zenye mvuto na kusimamia vyema maudhui katika mitandao ya kijamii ili mwisho wa kikao hiki tuweze kuboresha utoaji wa taarifa kwa umma kwa njia za kisasa na kwa wakati. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa kikao kazi cha mwaka cha wasemaji wa vyombo vya usalama na maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa wizara yetu kimefunguliwa rasmi na sasa niko tayari kuzindua mikakati yetu ya mawasiliano.
Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono, miongozo na maelekezo ambayo ameendelea kutupatia, mathalan suala la kuunda Tume ya Haki Jinai ambayo sote ni mashahidi na tunaendelea kushuhudia kupitia mapendekezo yaliyotolewa na tume hiyo namna ilivyogusa vyombo vya utoaji haki vikiwemo vilivyo chini ya wizara yetu, ambavyo kwa kiasi kubwa yameendelea kusaidia katika kuboresha huduma zitolewazo na vyombo vyetu vya usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika katika kuendelea kuiwezesha jamii kupata taarifa rasmi kwa wakati juu ya kazi nzuri inayoendelea kufanywa na serikali hii ya awamu ya sita kwa wananchi wake, kama ilivyoelezwa na wasemaji waliotangulia. Suala la kuwa na mikakati imara ya mawasiliano katika sekta zetu haliepukiki. Hivyo nami niwapongeze Katibu Mkuu na timu nzima iliyoshiriki katika zoezi hili lenye lengo la kuendelea kuimarisha shughuli za habari na mawasiliano.
Ili taarifa na kazi mbalimbali zinazotekelezwa na wizara na serikali kwa ujumla ziweze kufikia jamii kwa wakati.
Mikakati hii ya mawasiliano ambayo utaenda kuizindua leo imeandaliwa kwa lengo la kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayolenga kuimarisha shughuli za habari na mawasiliano serikalini ili kuiwezesha jamii kupata taarifa kwa wakati, lakini kutumia teknolojia za kisasa na hivyo kufikia kwa urahisi jamii na kwa wakati, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai.